Jumatano maeneo ya Roysambu jijini Nairobi. Rais Kenyatta, katika juhudi za kuhakikisha maafisa wa KDF wanapata mazingira mema ya kuishi wakati wanapotumikia Wakenya, akazindua ujenzi wa vyumba vya kuishi maafisa hao akiwa katika mtaa wa Roysambu.
That's enough, sir. Your left hand, sir. Gently pull it back, sir.
Ni mradi utakaofaidi maafisa 3,000 wa KDF utakapokamilika. Ujenzi huu utaendelezwa katika kila kambi ya maafisa walinda usalama humu nchini na utaendelezwa kwa muda wa miaka 5 ijayo.
Ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF, na ndipo tukakuja tukapata hii nafasi ya kukubaliana ya kwamba tunaweza kufanya PPP program ya kwanza katika jeshi na ya kwanza hata kwa wizara nyingi, lakini ile ambayo pia imekamilika kwa muda mfupi kabisa. Hii project ikiisha, tutaweza kuwa na nafasi vile mumeambiwa hapa ya zaidi ya askari 3,000 na familia zao. Lakini vile nimesema, huu ni mwanzo, na tukiona, na mimi sina shaka ya kwamba huu mradi utatekelezwa kulingana na vile mipango ilivyo, kwa muda mchache sana tutaweza kuongeza huu mradi kuhakikisha ya kwamba kila askari anaishi kwa nyumba ambayo inafaa na anaishi katika kambi ya jeshi kulingana na matakwa ya kisheria vile inatakikana.
Baadaye akaomba maafisa hao kujitahidi kulinda usalama haswa wakati huu wa msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya zinazokaribia.
Moja, tuhakikishe ya kwamba haswa kipindi hii ya holiday hii tutakuwa pamoja tukihakikisha ya kwamba Wakenya katika sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya wamelindwa na wako na usalama wa kutosha, ndio tuweze kusonga mbele.
Quinton Musyoka, Undugu TV.